Zamani zilikuwa ni tetesi ambazo nilikuwa nikikujuza kuhusiana na kocha wa Simba, lakini sasa rasmi kocha wa Simba ni Fadlu Davids, ambaye kocha huyu ni kocha wa zamani wa Raja Casablanca na tayari wameshakwisha kufika makubaliano na ameshakwisha kukubali kuja na makocha watakaomsaidia kwa upande wa benchi zima la ufundi, ambapo Fadlu Davids atatua Tanzania siku ya Ijumaa, ambapo atakuwa na benchi lake la ufundi lote likiongozwa pia na Dalian Wilken ambaye atakuwa kocha msaidizi na Liedor Badeni akiwa ni kocha wa viungo pamoja na Miz Kaje ambaye atakuwa ni performance analyst, yani huyu ni yule kocha wa video. Na baada ya kuwasili Ijumaa, Jumamosi tarehe 6 watatambulishwa tarehe 7, wataungana na kikosi kuelekea Misri ambako Simba wanakwenda kuweka kambi ya wiki 3 kujiandaa na msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Basi ni hatari sana. Basi kwa mujibu pia wa taarifa mbalimbali, basi zinasema hivi, golikipa, yani kocha wa makipa bado hajawekwa rasmi wazi kwa sababu walimuita Kadena lakini mambo hayakuwa sawa. Lakini taarifa zilizopo kutoka kwa chanzo changu makini kinaniambia kwamba tayari Kadena ameshakwisha kubali kubaki ndani ya wekundu wa Msimbazi. Kwa hivyo na Kadena pia ataungana na hawa makocha kuwa kocha wa magolikipa. Kama nilivyokujuza kwamba Fadlu Davids kocha mkuu, Dalian Wilken kocha msaidizi, Morris Kaje atakuwa ni performance analyst, yani video analysis nini kila kitu. Alafu Liedor Beden huyu atakuwa ni condition kocha, kocha wa viungo. Alafu kocha wa magolikipa rasmi ni nani huyu? Huyu ni Kadena kama kawaida katika msimu mpya mwaka 2024 2025. Huu ndio benchi la ufundi zima litakalokuwepo ndani ya uongozi wa Simba.